Zetu kwa Bwana, kwa maombi twatetemesha ngome za muovu. Aliahidi kutupatia tuombavyo, aliahidi kutupatia tuombavyo. Kwa maombi twawasilisha hoja zetu kwa Bwana, kwa maombi twatetemesha ngome za muovu. Aliahidi kutupatia tuombavyo, aliahidi kutupatia tuombavyo. Kwa maombi twawasilisha hoja zetu kwa Bwana, kwa maombi twatetemesha ngome za muovu. Aliahidi kutupatia tuombavyo, aliahidi kutupatia tuombavyo.
Kwa maombi pokea, aliahidi atatupatia vile tuombavyo. Tunasemaje kwa vijana Telat?
Amina.
Tunamshukuru Mungu, leo ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kipekee sana. Leo tumepata mibaraka ya kuwa na wageni.
Na.
Tuseme amina kwa wageni.
Amina.
Miongoni mwa wageni waliotembelea siku ya leo wakiwemo kwaya vijana Telat, na pia tuna baraka mwingine wa wageni waimbaji kutokea kanisa la KKKT. Tunasemaje?
Amina.
Karibu sana katika kipindi kizuri hiki, kipindi cha karama na uimbaji, ili sote tukapate kubarikiwa.
Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo kwa maana ya vile ambavyo Bwana mwenyewe ameruhusu na kukubali ya kwamba tutembelewe na wageni hawa kutoka kule katika jiji la Arusha kama ambavyo wametambulishwa na dada Stella, lakini vile vile tunao marafiki zetu kama ambavyo wametajwa kutokea kule Monduli Juu KKKT. Tafadhali pale walipo tunaweza kusimama na kuwasalimia mkutano kwa kupunga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaomba rafiki zetu msikae, muje kabisa mpande jukwani hapa. Nao watakuja hapa, dada Stella, watakuja kumtukuza Bwana na nyimbo ngapi?
Nyimbo mbili, na wakati huo wanakuja, hebu tuanzishie wimbo tukute tunaimba.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amina.
Naam, rafiki zetu wamekwisha kufika hapa jukwani kama ambavyo tumetangulia kukueleza. Nawe mpenzi mtazamaji wa Sifa International Media pamoja na Monduli SDA Choir ambaye unatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, tunapenda kukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha karama na uimbaji asubuhi ya leo. Dada Stella, baada tu ya Monduli Juu KKKT kumaliza kumtukuza Bwana, unafikiri nani watapanda tena hapa juu?
Abe. Watafuatiwa na wale majirani zao SDA Monduli Juu.
SDA Monduli Juu nao watakuja na wimbo mmoja.
Amina.
Baada ya wao tutakuwa tunaangalia muda wetu unavyokwenda, na kama ratiba yetu itakuwa inaendelea kuruhusu rafiki zetu wageni wa mkutano ambao ni waimbaji rasmi, na tutawaita watakuja kumtukuza Bwana hapa.
Tuendelee kufuatilia jumbe nzuri kutoka katika waimbaji hawa wa KKKT, na mimi tutabarikiwa kwa uzuri kabisa.
Amina, karibu tubarikiwe pamoja.
Tuache tusaidie Bwana.
Tusaidie, Tusaidie Yesu, Mwana wa Mungu, tembea nasi Bwana, Mwokozi wetu. Usituache Yesu, Mwana wa Mungu, tukipata majaribu. Tusaidie, Tusaidie Yesu, Mwana wa Mungu, tembea nasi Mwana wa Mungu, usituache Mwokozi wetu, tembea nasi Mwana wa Mungu, usituache Mwokozi wetu. Tembea nasi Bwana, Mwokozi wetu, usituache Yesu, Mwana wa Mungu, tukipata majaribu. Tusaidie, Tusaidie Yesu, Mwana wa Mungu, tembea nasi Bwana, Mwokozi wetu, usituache Yesu, Mwana wa Mungu, tukipata majaribu. Tusaidie, Tusaidie Yesu, Mwana wa Mungu, tembea nasi Mwana wa Mungu, usituache Mwokozi wetu, tembea nasi Mwana wa Mungu, usituache Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wetu wa pili unaita Saidia Maskini. Wimbo huu unatuhimiza tuwe na roho ya kusaidia wengine. Mtu anapokuja mbele yako ni mhitaji, usimdharau, usimuone kama yeye hajui kuliko unavyojua wewe. Mungu huyu huyu aliyemweka yule ndiye aliyekuweka wewe. Siku moja anaweza kukuweka wewe kama yeye na yeye kama wewe. Jihadhari sana na mtu anayekuja kutafuta msaada kwako.
Sisi tunakuhimiza saidia mhitaji.
Sisi tunakuhimiza saidia mhitaji. Upate, upate Baba, upate bariki. Ndugu yangu wewe upate, upate Baba, upate barikiwa.
Ndugu yangu wewe usimwache, oh usimwache masikini, usimwache bila, oh usimwache, usimwache, oh usimwache bila msaada. Umkumbuke tajiri na masikini Lazaro, Lazaro wako akija, usimwache bila msaada. Umkumbuke tajiri na masikini Lazaro, Lazaro wako akija, usimwache bila. Ndugu yangu wewe usimwache, oh usimwache Lazaro, usimwache bila. Oh ndugu yangu wewe usimwache, usimwache muhitaji, usimwache bila msaada. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 9 unasema, mwenye jicho la huruma atabarikiwa, maana anawapa watu chakula chake. Wasaidie wahitaji, maana Mungu atakubariki. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana wabariki sana. Na waliopanda jukwani sio wengine bali ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli Juu, nao watamtukuza Bwana kwa wimbo mmoja. Wimbo wao unaitwa ni Wakati wa Kuamka. Tubarikiwe na wimbo huo, na baada tu ya wao Nyegezi kwaya watakuwa wanapanda jukwani tunapotamatisha kipindi hiki na wimbo mmoja, na baada ya hapo tutakuwa tukiingia katika kipindi kingine. Mungu akubariki unapokusudia kubarikiwa naye.
Ni wakati wa kuamka sasa kutoka kwenye usingizi, kujitayarisha kwa marejeo ya Yesu. Ni wakati wa kuamka sasa kutoka kwenye usingizi, kujitayarisha kwa marejeo ya Yesu. Ushindi tutapata kutoka kwa Yesu aliyetuokoa.
Wakati wa kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze kujitayarisha kwa marejeo ya Yesu. Ni wakati wa kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze kujitayarisha kwa marejeo ya Yesu. Ushindi tutapata kutoka kwa Yesu aliyetuokoa. Tusimame imara upande wa Yesu, tutashinda vitani. Ushindi tutapata kutoka kwa Yesu aliyetuokoa. Tusimame imara upande wa Yesu, tutashinda vitani. Sioni sababu ya watu kukaa mbali na Yesu, wakati yeye ndiye mtoaji wa maji ya uzima. Katika safari ya imani twahitaji maji hayo ili tusione kiu tena. Sioni sababu ya watu kukaa mbali na Yesu, wakati yeye ndiye mtoaji wa maji ya uzima. Katika safari ya imani twahitaji maji hayo ili tusione kiu tena.
Uambie ulimwengu,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
uambie ulimwengu,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe.
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Mwanamke Msamaria kisimani,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Wayahudi na Wasamaria wote,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe.
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Uambie ulimwengu,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
uambie ulimwengu,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe.
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Mwanamke Msamaria kisimani,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Wayahudi na Wasamaria wote,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe,
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
wote sasa waje wanywe.
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Haleluya.
Amina, amina
Haleluya. Ni kitu cha kipekee sana. Wimbo wao unasema amka.
sana.
Nimemwona na pasta kweli leo ameamka akaja kuimba. Haleluya kwake.
Yeah, amina, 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 amina.
Tumpatie amina. Jamani, hii kwaya ya Monduli Juu pia mchungaji wa mtaa anaimba.
Ni kweli kabisa.
Atupatie hata kwa sekunde mbili ile bezi aliyokuwa akiimba. Karibu pasta.
Tusikie kidogo. Maji ya uzima yatoka kwa
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Amen.
Maji ya uzima yatoka kwa Yesu.
Amina kwa mchungaji wetu.
Amina, amina, amina. Amina.
Hivi ndivyo tunavyoendelea kubarikiwa katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Karama na Uimbaji.
Naam. Imekuwa ni siku njema sana kama ambavyo nilitangulia kukueleza tulipokuwa tunaanza kipindi hiki asubuhi ya leo.
Na wakati huu tunapokuwa tunaelekea mwisho kabisa wa kutamatisha kipindi hiki cha Karama na Uimbaji, naamini ya kwamba mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Sifa International Media pamoja na Monduli SDA Choir utakuwa umebarikiwa sana kwa nyimbo na jumbe mbalimbali ambazo tumezisikia kutoka kwao vijana Terati walipokuja hapa na nyimbo mbili, na baada yao walifuatiwa na kwaya ya KKKT kutoka kule Monduli Juu ambao nao wameweza kutubariki na kumuinua Bwana katika mikutano hii. Na baada yao walifuatiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli Juu, nao wameweza kumtukuza Bwana na wimbo mmoja ambao umetoka kusikia hivi punde. Na sasa jukwani tunayo kwaya nyingine ambayo ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi. Marafiki zetu ambao wamekuwa ni kwaya rasmi wametubariki sana katika mikutano hii tangu ilipoanza hata inapokuwa inaelekea miisho yake sasa. Na siku leo wamekwenda kule katika kambi la watoto na wamewabariki kwa namna pekee sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Tumepokea ujumbe kutoka kwa wale ambao wanawahudumia watoto na kusema ya kwamba wamebarikiwa na wamefurahi sana kwa huduma ya kwaya ya Nyegezi kule katika mikutano yao. Na wako mbele yetu hivi sasa katika kutamatisha vipindi vyetu asubuhi ya leo. Dada Stella?
Nina swali kwako.
Naam.
Nina swali.
Ungependa kuniuliza swali?
Ndiyo.
Karibu.
Ungependa kuwa kama nani?
Swali gumu, lakini binafsi ukiniuliza ningesema pengine ningependa kuwa kama mchungaji Zawadieli, ama ningependa kuwa kama Nyegezi Kwaya, ama ningependa kuwa kama Monduli Juu KKKT. Majibu yangelikuwa mengi.
Hebu sasa ukae kwa makini usikilize, kwa sababu Nyegezi wametuandalia wimbo mzuri unaosema ungependa kuwa kama nani.
Naam. Huenda baada ya wimbo wa Nyegezi Kwaya nitapata jibu sahihi, ninapenda kuwa kama nani.
Amina. Barikiwa sana.
Je, mpenzi mtazamaji, wewe ungependa kuwa kama nani?
Barikiwa na ujumbe huo kutoka kwa kwaya ya Nyegezi.
Na huo utakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Karama na Uimbaji asubuhi ya leo. Kukuletea matangazo haya ulikuwa nami Simbira Msese pamoja naye na nyuma ya kamera tumekuwa naye rafiki yetu
Stella William, Frankie Adam pamoja na Gideon Mtani,
bila kusahau katika meza yetu ya kuchanganya picha tulikuwa naye Mungu akubariki.
Bwana Goodluck Nyamuhandi. Amina.
Tukutane baadaye.
Ungependa kuwa mfano wa nani katika maandiko matakatifu? Kwa kuomba hekima kwanza, mengine yafuate.
Ningependa niwe Sulemani aliyeomba hekima kwanza, hakuomba utajiri kwanza, mengine yafuate.
Kweli
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu kila jambo ili tufanikiwe.
Kweli
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu kila jambo ili tufanikiwe.
Ungependa uwe imara kama nani? Kwa kumtegemea Mungu tu, hata kama utupwe kwenye tanuru la moto uungue.
Ningependa niwe kama wale vijana Shadraka, Meshaki na Abednego, walikuwa mashujaa wa imani kumtegemea Mungu tu.
Kweli
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu kila jambo ili tufanikiwe.
Kweli
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu
Uwe na bahati kama nani katika maandiko matakatifu, kwa kupata wokovu katika hatua ya mwisho wa maisha.
Ningependa niwe kama yule mwizi aliyesulubiwa pamoja na Yesu, jinsi alivyopata wokovu kwa haraka kwa kumwamini Yesu.
Kweli
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu kila jambo ili tufanikiwe.
kweli
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu kila jambo ili tufanikiwe.
kweli.
Mfano wa watu wale wa imani watufundisha kumtegemea Mungu kila jambo ili tufanikiwe.
Haleluya jamani, haleluya. Naam, tumeendelea kubarikiwa sana. Asanteni sana kwa Nyegezi, Bwana awabariki sana. Hakika mmeendelea kumwinua Kristo katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Na kwa wakati huu basi wanapokuwa wanashuka jukwani,